Hii ni habari ya kushangaza zaidi. Kwa mara ya kwanza binadamu anagusa jua. Mnamo Disemba 24 mwaka 2024, chombo cha anga cha Parker Solar Probe kiliweza kulifikia jua kwa kupita umbali wa maili milioni 3.8 kutoka uso wa jua. Chombo hiki kilikuwa na kasi ya maili 430,000, takriban kilomita 692,000 kwa saa, kasi kubwa zaidi kuwahi kufikiwa na kitu chochote kilichotengenezwa na binadamu. Hii ni mara ya kwanza binadamu kusafiri karibu na jua na kuchunguza sehemu yake ya nje inayojulikana kama corona. Parker Solar Probe ilizinduliwa mwaka 2018 na imekuwa ikitumia nguvu za uvutano wa sayari ya Venus kujipeleka karibu zaidi na jua. Chombo hiki kimewekewa kinga maalumu inayoweza kustahimili hadi nyuzi joto 1427, kiwango cha juu cha joto kinachoweza kuyeyusha chuma. Kwa msaada wa kinga hii, vifaa vya ndani ya chombo hubakia kwenye joto la kawaida. Katika ugunduzi wake wa awali, Parker Solar Probe iligundua kuwa eneo la nje la jua, yaani corona, lina milima na mabonde ya nguvu za sumaku na mikondo ya gesi ya plasma. Pili, eneo hilo lina joto kali la nyuzi joto milioni 1 kuliko uso wa jua ambao una nyuzi joto 5500, na pia jinsi jua linaathiri teknolojia za dunia kama satellite na mawasiliano ya simu. Hata hivyo, mnamo Disemba 26 mwaka 2024, NASA ilipokea ishara ya kuthibitisha kuwa chombo hicho kiko salama na kinaendelea kufanya kazi vizuri. Nick Fox, ambaye ni kiongozi wa idara ya sayansi ya utafiti wa anga ya NASA, alisema kuwa safari hii itasaidia kutafuta sayari nyingine zinazoweza kuishiwa na binadamu nje ya dunia. Hadi sasa Parker Solar Probe inakusanya data ambazo wanasayansi wanaweza kuelewa vizuri zaidi jinsi jua linaathiri mfumo wetu wa sayari, teknolojia tunayotumia duniani na hata jinsi nyota nyingine zinazofanana na jua letu zinavyofanya kazi. Chombo hiki kitapita tena karibu na jua Machi 22 mwaka 2025 na Juni 19 mwaka 2025.